Mungu wangu, sijui umenipa kitu gani hiki. Mwanaume wa ajabu huyu, mwanaume wa hovyo, mwanaume mvivu. Mimi sijaipata ona. Saa ngapi sijui saizi amelala, yaani nashindwa kabisa hata kumuelewa. Tangia nianze kuamsha amsha amsha na wewe, lakini bado anavyopenda usingizi, nashindwa hata kumuelewa. Yaani tamani hata ningepata mwanaume mpambanaji ningesema yes, nimepata mume, lakini kwa huyu hapana. Nachoka mimi, yani nachoka, naumia. Sijui hata kama hii safari tutafika kweli kwa mtindo huu. Kweli kwa mtindo huu tutafika hivi hivi. Mume wangu. Mume wangu. Kaa. Yaani najinyosha na kujinyosha kweli. Mume wangu. Wewe.
Mtu asipumzike jamani.
Embu amka bana. Mume wangu.
Eh.
Mume wangu sasa ndo nini hiki kweli?
Nitakuwa napata zangu chumba guest nilale nipumzike.
Mume wangu tangia nianze kuamsha na kuamsha unafanya kujigeuzia huku najigeuzia huku najigeuzia huku, ndo maisha gani sasa hayo mume wangu?
Sasa mtu asipumzike jamani, mtu ana usingizi. Unataka
Shida sio kupumzika, wewe unaangalia na muda jamani mume wangu.
sasa, kwani kuna muda wa kupumzika na kuna muda wa nini? Muda mimi nimechoka, ndio nipumzike. Pumzika hakunaga muda, muda wote ule unakaa mtu.
Wewe kweli mume wangu unasema kupumzika hakunaga muda kweli? Afu ni mtoto wa kiume kweli, kwa mtindo huo kweli tutafika mume wangu wewe?
Oh. Kwa mtoto wa kiume ndo asipumzike. Mtoto wa kiume ndo punda.
Shida ni saa ngapi saizi mume wangu? Asubuhi hii kweli na kuamsha unageukia huko unageukia huko, tutafika kwa huu mtindo kweli katika hii safari hii?
Usingizi wenyewe nimeupata karibia na kucha. Umeona? Usingizi mimi usiku mzima sijapata, nimepata karibia na kucha.
Hivi unajua mume wangu una mambo ya ajabu wewe? Una mambo ya ajabu kweli wewe? Nashindwa hata kukuelewa.
Jamani, niache nipumzike. Mbona maneno maneno?
Usiseme niache upumzike mume wangu. Saizi mimi tayari nishakuwekea maji kule ya kuoga. Eh? Afu saizi tena unaniambia nikuache upumzike. Sasa ndo nini mume wangu? Wenzako tayari mida hii wapo maofisini kwao. Lakini wewe ndo kwanza hapo umelala, ndo kwanza unajigeuza tena na uko. Sasa ndo tabia gani hiyo mume wangu na wewe?
Watu hatufanani jamani.
Sio watu hatufanani mume wangu, wewe ni mvivu.
Kwa hiyo mimi hapo mambo yote unayoona ndani hapo nimepambana mwenyewe, unaniita mvivu. Eh?
Hivi mume wangu, hivi hujihurumii tunavyoishi kweli? Eh? Haya maisha tunaoishi wewe unayapenda?
Mungu anatoa kwa foleni.
Sio kwa foleni. Kweli kwa foleni umelala? Hivi inawezekana kweli?
Zamu yangu ikifika naweza hata kanyesha mvua hapa ikadondoka hela hapa mimi nikachukua.
Hivi mume wangu eti zamu yangu ikifika naweza katuma hata mvua zikadondoka hela kweli? Kwa kuwa umelala, mida hii umelala. Mungu anampa anayepambana. Eh?
Sasa mimi sipambani.
Ambaye anayepambana kwa bidii ndo anayempa. Kweli wewe umelala hapa afu unasema ikishuka mvua hela zitadondoka kweli mume wangu wewe? Mume wangu unajisikia kweli wewe mume wangu?
Mimi sipambani au ndo unaniletea magubu ili nisienjoy usingizi hapa nisipumzike?
Sio usienjoy. Mimi sio kwamba nautaka usingizi wako, la hasha. Ni saa ngapi saizi mume wangu? Huu muda wa kujituma mume wangu.
Aya, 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 hata kama saa 3.
Eh?
Sasa saa 3 ni muda wa kumsema mtu kwamba amechelewa kuamka.
Eh? Hivyo saa 3 kwamba saa 3 upo kitandani kweli mume wangu? Eh? Saa 3 yupo kitandani kweli?
Mtu bwana.
Na unageukia na kwengine huko kweli mume wangu, hivyo uko sawa eh?
Unajua binadamu ni wabaya sana kwa sababu hawataki kuona mtu unaenjoy, hawataki kuona mtu unapumzika. Binadamu tena hususan binadamu wao wanawake. Wao ndo wanajifanya sisi pa mapunda, wao ndo watu wa nyumbani kuoshosha vyombo, ila sisi ndo watu wa kula ugali wa miogo, wao ndo wa kula chipsi. Tukitaka kula chipsi tunaambiwa tunapunguza nguvu za kiume. Yaani kila kitu tunachotaka kufanya sisi wanatukosoa. Haya, hapa kupumzika mtu inaonekana kama nakosea, wakati mtu mwili wangu unataka kupumzika saa hizi nilale hata saa sita, saa sita hivi, mtu anakuja unaanza kunisumbua saa hizi.
Eh?
Saa hizi kwanza saa 3, sijui saa 3 saa 4.
Mtu unakuja unaanza kunielewa hey, hey. Au unaona wanaenda kazini asubuhi asubuhi, watumwa hao wanaenda kukaa kwenye maofisi ya watu huko, wanaenda kufagia fagia meza huko, wanaosha futa futa vioo. Mimi hapa kazi zangu najiajiri mwenyewe. Kwa hiyo hata nikiondoka saa 8 sina mtu wa kuniambia kwa nini unakuja saa 8. Wewe unakuja unaanza kunimind wewe. Mimi na mpambanaji. Wewe una kila kitu humu ndani, si nimepambana.
He, una kila kitu ndani kweli? Wewe mume wangu unajisikia kweli wewe? Eti uone nina kila kitu ndani. Mimi najiajiri. Hata nikiamka saa 6 uko sawa kweli wewe? Mume wangu, haya maisha tunaoishi wewe kumbe unayapenda wewe. Maisha ya kulala chini wewe kumbe unayapenda wewe.
Umeona unavyodharau? Umelala chini, umelala kwenye mkeka hapo, umelala kwenye mkeka hapo, umelala kwenye godoro, unasema umelala chini.
Sio nadharau.
Wewe wenzio wanalala kwenye chini kabisa kwenye kapeti. Wewe unalala kwenye godoro unabonyea, alafu unasema unalala chini. Umeona unaleta dharau?
Yaani wewe mume wangu, mume wangu.
Sio mme wako, mme wake mme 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 mme. Nimechoka kwanza kuitwa mme ovyo ovyo. Wewe ukiona mimi mzembe na wewe naye jaribu bahati yako. Unapambana huko nje tuone.
Yaani unajua mume wangu huo uvivu wako huo wewe.
Ndo nakwambia hivi.
Afu unajisifia nimepambana. Wewe umepambana kwa kipi humu ndani kweli? Unaweza ukatoka hata mbele za watu kujisifia, yaani mimi nimepambana kweli. Maisha yangu kweli. Umepambana kwa kipi wewe?
Wewe kuna watu hawawezi hata kulipa kodi. Mimi lazima nijisifie mpambanaji, nalipa kodi na godoro langu hili kubwa. Wewe unasema nini?
Kwa hiyo kumiliki godoro kubwa ndio unaona starehe.
Watu wanalala kwenye mabox. Watu wanalala kwenye mabox kali yako. Wewe nenda wewe uje utembea uone watu wanalala nje. Unaniambia mimi nalala ndani kwangu na nachoma dawa yangu ya mbu. Watu hawana nini? Hawana pa kulala, hawana geto, wanalala kwenye box. Wewe unasema nini? Alafu shukuru kwa kidogo Mungu katupatia.
Nishukuru nini mume wangu? Nishukuru nini? Unapenda kulala mume wangu, afu unasema nishukuru kweli wewe mume wangu? Eh? Au ndo unapenda sasa tuonekane kila mtu anapenda kuongea asubuhi, anapenda kufoka foka, eh? Eh?
Ndio maana nimesema hivi, sisi wote hapa ni mwili mmoja. Kama unaona mimi nachelewa kupambana na haya maisha, wewe unaamka zako hapa sha, unaingia mishemishe huku, unaendesha hata bodaboda, unarudi hapa tuone. Okay.
Sasa mwanaume nani?
Sio mwanaume nani? Sasa hivi mambo hayako hivyo.
Sio mambo hayako hivyo mume wangu. Mimi napambana kwa upande wangu, ndio maana nimewahi kuamka asubuhi, lakini wewe mume wangu umezidisha. Tangia
Unapambana kuosha vyombo, kupika matembele. Wewe
lakini sinapambana, unakula.
ndio unapambana
Je, ungekuwa unarudi haukuti chakula ingekuwaje?
sikuti chakula wakati nakuta chakula kwa sababu nimekinunua. Hivi kwa mfano kama ningekuwa naenda huko narudi, sirudi hata na mchicha, sirudi na tembele, wewe ulikuwa unapika hewa. Unaniambia eti narudi na unakuta chakula, unakuta chakula na wakati mimi tayari nishanunua unga, nishanunua tembele na naacha naondoka. Alafu wewe, yani wewe mwache mtu atulize ubongo.
Haijalishi mume wangu.
Mwache mtu atulize ubongo.
Haijalishi. Kwa hivyo vitu vidogo usilizike. Maisha sio kulizika mume wangu. Maisha unabidi uumize kichwa, upambane ili ujue tunatokaje kwenye hii hali. Sio unalizika. Mimi hata nikiamka saa 6, nikiamka saa ngapi ni sawa kwa sababu najiajiri. Hapana mume wangu, unakosea. Eh?
Mimi nishapambana sana hapo unavyoniona.
Umepambana kiaje wewe kimaisha tunaoishi mume wangu?
Ushaona wewe haya maisha unayoishi unaona haya mabaya, kuna wenzako wanayatafuta.
Ah.
Umepata bahati sana. Hujajua tu kuna watu wanaishi maisha wanakula vitu vya ajabu. Wewe unakuja unanisumbua sumbua hapa kisa mtu nimepumzika zangu. Nimechelewa, nina mawazo nawaza kichwa changu. Wewe umesikia?
Ona, ona, yaani ndo kwanza unazidi kugeuka na huko. Mume wangu, mimi nilikuwa tunakupa taarifa. Nimeshakuwekea kule maji ya kuoga. Sasa kazi kwako.
Maji hayawezi kuoza, wewe acha hapo. Utaoga. Sawa, acha nipumzike.
Eh, aya sawa, mimi naacha, ndo nishakwambia.